Ndugu mtazamaji, hapa tupo kwenye ili bwawa ambalo limechimbwa na wachimba mchanga. Kuna bwawa, kuna wachimba mchanga na kuna makazi kama unavyoona. Nadhani kuna video ambayo tumeshuti muda si mrefu, video kama dakika 10 zilizopita, tumeona kule jinsi gani wachimbaji mchanga walivyoizunguka nyumba mpaka na kuichimba na kuibomoa mpaka pambakia msingi. Lakini leo hapa mfano mzuri hapa unavyoona eneo hili limejaa maji, ndugu mtazamaji, unaona maji yamejaa maji haya. Hii ardhi haikuwa hivi. Kila malalamiko ya wakazi hapa, ardhi hii imechimbwa mchanga, ilikuwa ni level kabisa kama unavyoona hapa, ndio palipokuwa pako huku mbele. Hii imechimbwa mchanga, sasa wachimba mchanga kama ndio jinsi wanavyoharibu ndio hivyo. Kama unavyoona pia, unavyoona nyumba ile pale tayari imekaribiwa na wachimba mchanga, maana muda wote ile nyumba inaweza ikadondoshwa chini. Hawa mabwana hawana huruma. Inaonekana mabwana hawana huruma wala hawahitaji makazi, wanahitaji pesa na kuharibu ardhi. Sasa uharibifu huu wa ardhi katika kero ya wananchi wanavyolalamika, uharibifu huu wa ardhi si sawa sawa. Je, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kweli inakubaliana na hili jambo? Hawa wanalilia makazi, hawa wanalilia kuharibu ardhi, wapi wapo sahihi? Ni hao wenye kuhitaji makazi au ni hao wenye kuharibu ardhi? Serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, nadhani ujumbe utafika katika sehemu husika. Wananchi wanalia, mama, wananchi wanakulilia, ardhi inaharibika, lakini serikali kuanzia mtaa imenyamaza. Serikali ya mtaa imenyamaza, lakini ardhi mama inaharibiwa. Mama, wananchi hao ni wa kwako, wanahitaji nguvu yako, wanahitaji sauti yako mama, ili waweze kusaidika na kufaidika na urais mama uliokuwa nao. Wewe ni rais wao, tunaamini wewe ni rais wao, tena rais wao uliokuwa madhubuti, usiokuwa na shaka, usiokuwa na tabu na yote. Sasa mama, kero ya wananchi ndio hii kama unavyoiona. Sisi tunahitaji habari tu, sisi wajibuji wa habari, wala si watatuzi wa kero aina yote, ila sisi mama, habari tunaleta kwako. Wananchi wako wanalia, madimbu ya maji, ardhi inaharibika, nyumba zao zinabomolewa. Mama, tunaomba simama, wasaidie wananchi wako, watetee wananchi wako. Ni mimi Mbaraka Hassan Kibwana na hii ni Saadat TV. Asante sana, chao.